Jumanne, Februari 16, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu sana katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu unakujia baada ya kutafsiriwa kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayoletwa kwako kila siku ikusaidie kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mafundisho haya tayari yameshawabariki na kuwasaidia mamilioni ya watu duniani. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 sasa duniani kote na yamesambazwa zaidi baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi zaidi. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na nimekuletea kwa lugha ya Kiswahili ili kukupa urahisi zaidi wa kujifunza neno la Mungu na kushauri ujifunze mwenyewe kwa kina pia kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, ongeza ufahamu zaidi. Neno letu la msingi linatoka katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 katika tafsiri ya Amplified Classic. Nalo linasema, daima uwe na shauku ya kujionyesha mbele za Mungu kuwa mtendakazi kamili na aliyekomaa, bila aibu na asiye na sababu ya kutahayari, kama mtu anayetumia neno la ukweli kwa usahihi. Mungu alisema katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ufahamu wa neno la Mungu kwa kila mmoja wetu ni muhimu sana. Kwa hiyo ni lazima utafute kuwa kwa namna yoyote ile ufahamu sahihi wa neno. Hakuna mbadala wa hilo. Mapenzi, asili na makusudi ya Mungu yanafunuliwa katika neno lake. Kulipuuzia neno ni kuwa gizani katika kujua mapenzi ya Baba na jinsi anavyotaka uishi. Tumetayarisha na kutoa masomo kadhaa kukusaidia wewe kujisomea na kujifunza binafsi. Kwa mfano, mafundisho haya ya Rhapsody of Realities ni mwongozo wa maisha ulioandaliwa kukukuza zaidi kimaendeleo na kukua kwako kiroho na kuleta mtazamo mpya kutoka kwenye neno la Mungu kila siku. Vipengele kama mada ya siku, maudhui au ujumbe wa siku na maungamo ya kila siku na mpango wa kujisomea Biblia kila siku, vyote vimebuniwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kuleta utajiri wa neno la Mungu kwako kila siku. Hebu utumie fursa hii vizuri. Unaweza pia kutumia fursa ya matoleo yaliyopita. Maneno yake yana ujumbe mpya kila siku. Yasome tena na tena na uchukue muda wa kujifunza. Kumbuka, neno la Mungu halipitwi na wakati. Ni jema na ni zuri kwa ajili ya leo yako. Pia kuna masomo mengi tu zaidi, yote kupitia sauti na video. Yanapatikana katika maktaba ya kidijitali ya Pastor Chris Digital Library PCDL, yanayoangazia nyanja zote za masuala ya maisha. Pata faida kwa kuyatumia masomo haya na utashangaa kuona ni kwa haraka kiasi gani unaikuza imani yako. Kwa hiyo chukua muda binafsi kusoma na kujifunza neno la Mungu kulingana na mgawanyo wa utaratibu wako kwa siku. Maombi. Omba pamoja nami. Mpendwa Baba, nafurahia kufungua moyo wangu katika urithi wa utukufu nilio nao katika Kristo. Moyo wangu unaendelea kujawa na ufahamu na uelewa wa kiroho. Kupitia ufahamu wa neno, naishi maisha yaliyo juu zaidi ya kupungukiwa, magonjwa, maradhi, kushindwa na madhila yote katika dunia hii. Maisha yangu ni ya juu na ya kusonga mbele tu daima. Kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hadi imani, na kutoka neema hadi neema. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 5 na Matendo ya Mitume sura ya 30 mstari wa 32. Kwa leo ndo tumefikia tamati hapo. Kama una maswali ama ujumbe unataka kuniandikia, basi tumia nambari alama kujumlisha 44795 260 7038. Na pia unaweza kuyafuatilia masomo haya katika channel yangu ya YouTube kwa kutumia jina langu. Mungu akubariki.